Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Majina yangu naitwa Pastor Eric Mtalemwa nikizungumza kutoka Mwanza, Tanzania. Nami ninakuletea maombi haya yenye funguo kwa ajili ya kupata mwenzi. Maombi yenye funguo kwa ajili ya kupata mwenzi. Ninazungumza kupitia katika chaneli yetu ya Pastor Eric Mtalemwa. Nami ninakuomba wewe uungamanishwe katika madhabahu hii, tukiungana na madhabahu ya mbinguni ambapo kuna maombi ya watakatifu pamoja na uvumba pamoja na udi ambayo ndiyo manukato mbele za Bwana siku zote. Nami ninakusihi sasa uunganishe imani yako ukaconnect na imani niliyo nayo mimi, na pamoja na maombi haya na mistari ya Biblia tunayokwenda kurejea katika siku ya leo. Kwa neno la Mungu, Mungu aliumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana. Kwa hiyo hichi kitu tunachokwenda kukiombea katika maisha yako ni kitu ambacho bado hakijaonekana, lakini imani yangu ni kwamba hakika Mungu anakwenda kufanya, kwa sababu Mungu alipotamka ikawa. Na sisi tunapokwenda kutamka sala hii na dua hii na maombi haya, imekuwa kwa sababu Mungu anataka kulifanyia kazi neno lake, naye anatafuta watu wenye imani apate kufanya jambo. Mithali sura ya 19, Mithali sura ya 19 mstari wa 14, usome pamoja nami. Neno la Mungu linasema, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Nitarudia, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Basi ninapokwenda kuomba, nitaomba kwa ajili ya wewe mwanaume ama kijana wa kiume, lakini pia nitaomba kwa ajili ya wewe mama ama binti ambaye unahitaji Mungu akuunganishe ama akukutanishe na mwenzi wa maisha yako. Baba mtakatifu uliye hai, Mungu mtakatifu mwenye uweza, mwenye nguvu na mamlaka, Mungu utoaye kibali kwa wanadamu wote wanaotafuta uso wako, ninapenda kukushukuru kwa ajili ya mama huyu, napenda kukushukuru kwa ajili ya binti huyu, ninapenda kukushukuru kwa ajili ya kaka huyu, napenda kukushukuru kwa ajili ya baba huyu. Anahitaji kupata mwenzi. Mwili wake ulimuumbia wewe na maisha yake aliyo nayo ulimuumbia wewe. Unajua kutoka kwake, unajua kuingia kwake, umeyajua mawazo yake kutokea mbali, unazijua fikra zake na kila alicho nacho, Bwana wa majeshi, kwa kuwa wewe ndio uliyemuumbia maungo, kwa kuwa wewe ndio uliyemuumbia nafsi yake na mtima wake na sura yake aliyo nayo uliumba wewe Mwenyezi, mfalme wa amani. Tazama, mtu huyu anahitaji kukutana na mwenzi wake popote alipo huyo mwenzi. Kwa jina lako takatifu, nami ninatamka maneno ya baraka kwa siku ya leo, nikifungua milango ya kuzimu kwanza, nikiingia kwa damu ya Yesu Kristo kwanza, kuomba rehema, kuomba utakaso kwa ajili yangu mimi ninayewaombea, mimi kuhani wako, kuwaombea kibali hawa watu, kuwaombea utakaso, kumwombea kibali huyu mtu, kumwombea utakaso. Ninaomba utakaso upate kuachiliwa kwa damu ya Yesu. Ninaomba nguvu ya kibali, ninaomba nguvu ya msamaha wako, ninaomba nguvu ya uwezesho wako, ninaomba nguvu ya urejesho wako kwa damu ya Yesu Kristo, katika kila kipengele ambapo kulifungwa mlango kwa ajili ya mtu huyu asipate mwenzake, ambapo kulifungwa mlango kwa ajili ya mtu huyu asikutane na mwenzi wake, maisha yake yamekuwa katika hali ya wasiwasi, naye anajiona kuwa mkiwa. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, wewe ndiwe ambaye ulimwona Adamu wakati ulipokuwa umemtengenezea punda, umemtengenezea farasi, umemtengenezea kila aina ya kiumbe chochote chenye kupendeza katika bustani ya Edeni. Mungu mwenye uweza, Mungu uliye wa kweli, uliona bado hakuna wa kufanana na Adamu. Uliona bado huyu mtu ni mkiwa, anahitaji kuwa na mwenzake. Umempa kila mali, umeweka dhahabu katika bustani ya Edeni, umeweka kila chochote, maji ya kunywa katika bustani ya Edeni, maua ya rozi, maua mazuri, manukato mazuri, umeweka kila chochote, asali na maziwa umeziweka katika bustani ya Edeni. Kila chochote kinachotamanika umekiweka katika bustani ya Edeni, lakini mwenzi wa maisha wa Adamu hakuonekana, na Adamu akawa na kupungukiwa kwa sababu bado alikuwa hajakamilika, kwa sababu ubavu wake ulikuwa haujatengenezwa yule ambaye ulikusudia apate kuishi naye. Ndivyo anavyokuhitaji huyu mtumishi Wako, huyu mtoto wako, huyu mjoli wako, huyu mtumwa wako. Ndivyo anavyokuhitaji Yesu Kristo, kwamba yanawezekana Mungu umemfanyia njia nyingi katika maisha yake, umempa mambo kadha wa kadha yenye kutamanika, lakini bado kwa habari ya mwenzi wake bado hajakamilika. Anahitaji kupata mume mwema, anahitaji kupata mke mwema, anahitaji kibali cha kufunguliwa kutoka katika kifungo chochote kilichokuwa kinamshikilia asikutane na mwenzake. Yawezekana huyu mtu amekuwa na mwenzi fulani, wakawa katika urafiki, wakawa katika uhusiano wa kiuchumba, lakini habari ya kuoana imekuwa ni hatua ngumu, lakini habari ya kuoana imekuwa ni ndoto. Bwana wa majeshi uliye mbinguni, kwa kibali ulichonipa na kwa nguvu ulizonipa, ninawakusanya kwa pamoja hizi nafsi mbili popote zilipo, nazikusanya na zileta pamoja katika madhabahu ya mbinguni. Huyu anayesikiliza haya maombi, huyu anayeomba pamoja nami, huyu anayeamini kabisa hapo alipo, ninaomba Mungu wa mbinguni ukamletea huyu mwenzi, ukawaunganishe kwa pamoja kwa ndoa ya kimbingu. Waende madhabahuni pako kuthibitisha tu kwamba kile ulichokisema kimekwisha kuwa. Waende madhabahuni pako Mungu kwa ajili ya kuushuhudisha ulimwengu, kwa ajili ya kuwashuhudisha rafiki, kwa ajili ya kuwashuhudisha Wakristo wengine, kwa ajili ya kuwashuhudisha wacha Mungu wengine kwamba hawa watu ni watu ambao umewaleta pamoja kwa mara nyingine, umewafungamanisha pamoja kwa kifungo kitakatifu na ndoa takatifu katika jina la Yesu. Hali ya kuzungushana imekwisha kwa jina la Yesu. Hali ya kuahidi ahadi za uongo uongo, za uongo na kweli zimeisha kwa jina la Yesu. Hali ya kusitasita kutokufanya kweli imekwisha kwa jina la Yesu. Kila hali yoyote ya kurudi nyuma na kuanza kuangalia ama kuna mwingine au kwamba kuna mwingine naweza nikamchukua badala ya huyu, kuna mwingine naweza nikafunga naye ndoa badala ya huyu, hiyo roho naikomesha kwa jina la Yesu. Hiyo roho naikomesha kwa jina la Yesu. Anarudi huyu mwenzi, anatoka hapo alipo, anatoka katika mawazo ya kusitasita, anatoka katika mawazo ya kubahatisha, anakuja moja kwa moja kukutana na mwenzake, na wakutanisha kwa jina la Yesu, na wakutanisha kwa jina la Yesu, na wakutanisha kwa neno la Bwana, kwa vile Bwana umesema katika Mithali sura ya 19:14 ya kwamba shamba na mali ni vitu ambavyo mtu anavipata kwa babaye, lakini mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana Mungu, lakini mume mwenye busara mtu hupewa na Mungu wa mbinguni. Nami kwa sababu watoto hawa, mtoto wako huyu amesikia neno lako la uzima ya kwamba wewe ndio utakayempa mwenzi wake wa kweli, wewe ndio utakayempa mwenzi wake wa kweli. Na achilia roho ya kupendwa kwake, na achilia kibali kwake, na achilia kibali cha kukubaliwa kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, wewe waweza kumpamba mtu huyo. Mungu wa mbinguni, wewe waweza kurejesha sura yake iliyokuwa imechakaa kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya mapepo, kwa ajili ya maagano, kwa ajili ya roho za nuksi, kwa ajili ya roho za fitina, maneno ya kuchongewa, kila aina ya chochote kilicho kibaya. Huenda sura yake imerudishwa nyuma viwango vingi sana, hatua 10 nyuma, lakini sasa namsukuma hatua zingine 10 na zaidi, namsukuma hatua 15 za kukubaliwa, za kupenya katika vifungo, za kupenya katika mageti ambayo alikuwa amefungiwa na adui, ambayo alikuwa amefungiwa na kila desturi za kifamilia, kwamba watu hawa huwa hawahoi, kwamba watu hawa huwa hawaolewi. Kwa jina la Yesu Kristo, imekoma hiyo hali, imekwisha hiyo hali. Na sasa nenda kachukue mwenzi wako, na sasa nenda kachukue mwenzi wako. Ni mwenzi wako, ni mwenzi wako, utaenda naye madhabahuni, hakuna wa kukunyang'anya tena. Nimetamka kwa jina la Bwana, Mungu anakupatia mwenzi wako tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hali yoyote ile, ama ulikuwa katika hali ya kwanza kuhusiana naye, naomba kila aina ya utakaso kwa damu ya Yesu Kristo. Utakasike, utakasike na kushika mwenendo mpya, mwenendo wa imani, mwenendo ulio imara kwa jina la Yesu. Na Bwana akawakubali kwa mara nyingine, na Bwana akawalete kwa mara nyingine. Mungu akakutengenezee njia mahali pasipokuwa na njia, ukapokee mbaraka wake, ukapokee nguvu zake, ukapokee kupenya. Mwaka huu usipite majira kama haya mwakani, ukamkumbatie mume wako, ukamkumbatie mke wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kuombea upako, upako wa kibali, upako wa kukubaliwa maneno yako, upako wa kukubaliwa uso wako, upako wa kukubaliwa muonekano wako kwa ujumla, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Upinzani wowote wa kigiza ninauharibu na kuuvunja, upinzani wote wa kiuchawi ninauharibu na kuuvunja, upinzani wote wa kimaneno na fitina na machongezi ninauharibu na kuuvunja kwa jina la Yesu.
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funguliwa, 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 funguliwa. Pokea nguvu ya kupenya hapo, pokea nguvu ya kuchukua mwenzi wako, pokea nguvu ya kupenya hapo, pokea nguvu ya kumshinda kila aina ya roho chafu za kuzimu kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa ninaiharibu kwako, harufu mbaya inayonuka vibaya katika ulimwengu wa roho, kwa ajili ya mapepo, kwa ajili ya majini, kwa ajili ya mizimu ya kifamilia, ninaharibu kwa damu ya Yesu. Pokea mwenzi wako kuanzia sasa, tangu sasa, kwa jina la Yesu. Uwe ni mtu wa kutafutwa, wala sio mtu wa kutafuta. Uwe ni mtu mwenye kutengenezewa mambo, sio mtu wa kutengeneza. Sasa uwe ametengenezwa, Bwana amekutengenezea kwa jina la Yesu Kristo. Nawe utaitwa Beula, utaitwa Beula, sio mtu aliyeachwa tena, sio mtu aliyekataliwa tena, sio mtu aliyetengwa tena, kwa maana Bwana anakutana na haja ya maisha yako. Asante Mungu kwa ajili ya kibali chako, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ndio uliyemtengenezea Isaac, ndio uliyemtengenezea Isaka Rebeka, wakati ambapo Ibrahimu alimwapisha Eliezeri kwamba aende mpaka kwenye nyumba ya baba yake na kumchukulia mwanaye mke. Naye Bwana ndio uliyempa kibali ya Eliezeri, akakutana na Rebeka katika visima vya maji, naye Rebeka akanywesha maji punda na ngamia zake, na ndipo Eliezeri alipochukua pete na vikuku akamvalisha Rebeka, naye Rebeka akasema usinikawilishe, msinikawilishe. Naye pia Eliezeri naye akasema msinikawilishe, kwa maana Bwana ameifanikisha njia yangu. Naye Rebeka akapata kibali kwa Labani, akaenda mpaka na Eliezeri. Naye Isaka alipomwona Rebeka akamkumbatia, akafurahi, akampeleka kwenye hema ya Sara mamaye, naye akafarijika kwa ajili ya kifo cha Sara mama yake. Alifarijika. Namwombea faraja mtu huyu, namwombea faraja binti huyu, namwombea faraja baba huyu, namwombea faraja kaka huyu, akakutane na mke wake, wala hakuna mtu wa kumchukua, hakuna mtu atakayechukua mume wake, hakuna mtu atakayechukua mke wake. Yule uliyemwandalia anamchukua huyo huyo kwa jina la Yesu, anamchukua huyo huyo kwa jina la Yesu. Inawezekana mtu huyu walikuwa wameshaanza kuwa pamoja, lakini ikatokea kwamba watu wakaja wakachonga, ama kuna watu wakaja na madawa, wale wengine walio wachawi wakamuiba mume wake, wakamuiba mke wake, wakamuiba mwenzi wake kwa nguvu za giza, wakamuiba mchumba wake kwa nguvu za giza. Pakaonekana mifarakano, pakaonekana kutokuendana, pakaonekana kuchukiana, pakaonekana kutokukubaliana tena kwa jina la Yesu. Neno la Bwana linasema katika Amosi 3:3, watu wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana. Na achilia roho ya kupatanishwa, damu ya Yesu. Na achilia roho ya kupatanishwa, damu ya Yesu. Na achilia roho ya kupatanishwa ninyi nasi mbili, damu ya Yesu ikawapatanishe kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya faraka, faraka za kutengana, faraka za kila namna, faraka za taraka, naziondosha kwenu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Faraka za kuonana sura mbaya mbaya, faraka za kuonana huyu mtu anifai tena, kwa jina la Yesu naziondoa. Pepo faraka na kuharibu kwa jina la Yesu. Jini faraka na kuharibu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achia milango watu hawa wapenye, waende madhabahuni kuvalishana pete. Achia kwa jina la Yesu, achia, ninakuharibu. Watu hawa wanakwenda kuvalishana pete, watu hawa wanakwenda kupigiwa tarumbeta, watu hawa wanakwenda kuoana kama ilivyoandikwa katika mbingu na katika ardhi, kwamba watu hawa ni watu watakaoishi pamoja, watoto wao watakuwa heri, watazaa pamoja, wataishi pamoja. Ndoa hiyo haitavunjika kwa jina la Yesu. Na rejesha chochote kilichoharibika katika ulimwengu wa roho. Ndoa hiyo haitaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya kimbingu. Natangaza kufunguliwa kwenu, natangaza baraka kwenu, natangaza kuishi pamoja kwenu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu umeachilia alama ya upinde. Naona alama ya upinde kwa mtu huyu anayekubali kuomba maombi haya kwa imani. Naona alama ya upinde, upinde wa mvua, ya kwamba hapata kuwepo tena na uharibifu. Mungu hautaangamiza ndoa hii, wala shetani hataruhusiwa kuangamiza mahusiano haya, wala hawataruhusiwa kutengana tena, wala hakuna mbaya atakayeingia akifanikiwa kupenya ngome ya ndoa yao na mahusiano yao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa ajili ya kibali, kwa ajili ya mtu huyu. Asante kwa ajili ya kumkubali. Asante kwa ajili ya kumtengenezea njia katika jambo hili, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imekwisha mateso yako, kutangatanga kwako, kuchumbiwa na kuachwa, kuolewa na kuachwa, kuoa na kuacha, kuchumbia na kuacha. Hizo roho zote zimekwisha, zimetoweka, zimeteketezwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa moto wa Yesu Kristo, kwa moto wa Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na kutangazia ushindi, na kutangazia kufunguliwa Na kutangazia sasa kubariki na kwenda kuifunga ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Hautabaki kama ulivyokuwa majira kama haya mwakani, kwa kuwa umesikia maombi haya na imeandikwa sasa, imeandikwa katika mbingu, imeandikwa katika madhabahu ya Bwana kwamba kwa kuwa umeomba maombi haya kwa imani na umekwenda kutendewa sawasawa na haja ya moyo wako. Hakuna kitakachopungua kwako, hakuna kitakachoibiwa kwako. Mwenzi wako hataibiwa kwako, wala mwenzi wako hatapungua, bali utamfurahia, bali utamtukuza Bwana kwa ajili ya mwenzi wako. Na kushukuru Mungu wa mbingu na nchi unayenisikia kila wakati ninapokuomba. Asante kwa ajili ya shuhuda ambazo zinakwenda kutolewa baada ya maombi haya kwa ajili ya mtu huyu. Ninakushukuru Bwana kwa maana hakutakuwepo na kuzaa mapooza tena katika mahusiano ya huyu mtu, katika ndoa ya huyu mtu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea baraka za Bwana kwa kuwa unamwamini na kumtegemea. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Mungu wa mbinguni aliye hai akuinulie uso wake, akupe amani, upate kibali utokapo na uingiapo. Siku zote ukae katika muujiza na kumfurahia Mungu katika haki na utakatifu wake siku zote. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amin, amin, amin. Ubarikiwe na Bwana Yesu Kristo aliye hai. Mawasiliano yangu Pastor Eric Mtalemwa, 0766-013159. Amina, amina, amina. Asante, ubarikiwe.